Mama hata tunasemaka nyumba ni ya baba, nyumba ni ya mama. Baba ataenda kukazi atapata kidogo, na mama ile kidogo itamsaidia. Hata kwa kila siku, papa nipe chumvi, papa nipe hivi, papa natafuta matungulu, hautakuwa nakula chakula mzuri. Lakini wakati uko unafanya kazi, unafanya kazi unapata ile franga, hautazuru tena, batoto bako batakuwa na maendeleo mzuri, juu baba analeta na mama analeta. Nyumba ni ya mama. Kama mama asichelewe pia kukosa kujifunza hapa kazi, itakuwa huruma sana. Hii ni wakati ASOV anafundisha batu kwa bure, kila kitu kwa bure. Anaona apendi wa mama wateseke. Kumbe mama asimame, akuje tushirikiane, tupate kisi ya kuwafundisha wajue kazi, basaidie manyumba yao na majamaa yao.
Ni ASOV TV kwa mara nyingine tena tukiwa na mwanamama ambaye pia ni mwalimu hapa kwenye ASOV TV, na kuna mengine mengi ambayo anakwenda kujieleza kupitia hapa shuleni kwake ya kufundisha wanafunzi kushona wa ASOV. Mama, habari yako?
Nzuri.
Wazima?
Wazima.
Kwa jina naitwa nani?
Naitwa Mama Pundu Albertine.
Mama Pundu Albertine. Nadhani mmemsikia mama yetu Mama Pundu Albertine. Mama Pundu Albertine, kwa nini umechagua kuja hapa kwenye ASOV na kuwa mwalimu?
Hapa nakuja kuwa mwalimu kwa sababu ninafurahi sana kuwa mwalimu hapa ajili ya kusaidia wale wa mama wa veve na wale wa orphelin pamoja na wale wasiojiweza. Mimi niliona omwe tuwasaidie gisi sisi tulikomala, faida tuko tunapata omwe na boba ipate vile vile.
Vizuri sana mama. Unafundisha kitu gani hapa kwenye ASOV, kwenye nani, kwenye masomo haya ya kushona? Kwa sababu wa mwalimu naona wa kwanza nimeonana naye na wewe ni wa pili. Mnashirikiana kwa kugawa kazi zenu kivipi?
Manake sisi tuko walimu wawili. Ule mwalimu wa kwanza yeye anakamata teori na mimi nakamata pratique. Lakini tunasaidiana, ikiwa teori si wote tunafundisha, ikiwa pratique si wote tumaki tunasaidiana, lakini ni wa teori na mimi ni kwa pratique.
Mama, una watoto wangapi? Una watoto aiza una mume? Unaweza kunieleza kuhusu hicho?
Niko na mume, niko na watoto 5.
Na kwa nini una mume na watoto usibaki nyumbani ukafanya kazi za nyumbani, unaamua kuja kufundisha wasichana hapa na kina mama unakuja kuwafundisha kazi ya kushona?
Unajua we ukiwa na kitu ndani hautapenda ujibanie we peke na wenzako beko nateseka. Na ndio maana tunaamua tu kia kusaidia wale wa mama wenye kuteseka. Juu na mimi nilishaona faida yenye kwa mkitu kile niko mwenye kupata, omwe na mimi nipatie na wao wasizidi kuhangaika sana. Wamama leo wanateseka sana, maisha yanakuwa magumu. Omwe tuwasaidie juu tunajua ni msiku kidogo, miezi kidogo, na wao wanaanza kutumika sasa vile sisi tuko natumika. Bataanza kuingiza franga kusaidia majamaa yao.
Watoto wako wamesoma?
Watu wangu wanasoma.
Wamemaliza shule, na kwa nini wao pia wasije kujifunza hapa kazi ya kushona pia mama yao umewafunza nyumbani?
Wa mingi walishakaolewa ni wenye kwenda kwa manyumba. Niko na moja tu ndio anabakia. Na ule moja anapenda sana kuja hapa. Sasa nikaa kujikuta kunyumba tuko tu bawili. Yeye anabakia anaangalia mambo ya nyumba juu ashamaliza kusoma na mimi nakuja huku.
Kwa nini unamwacha ndo abaki anaangalia mambo ya nyumba? Usimpe nafasi wala hata ya saa moja, nakuja napiga kudei, anarudia tena nyumbani.
Atakuwa nakuja na anakujaka. Hata wakati tulikuwa tuko tunahangaika juu ya kupanga vyote alikuwa atakuwa nakuja.
Vizuri sana. Na unajisikiaje akija hapa ukikaa unamfundisha na watu wengine? Kwa mfano yeye akosee, alafu usimhukumu kwa kitu chochote, watu unategemea au kwa mfano yeye akaja hapa akatoka wa kwanza, wakapata maksi nyingi, watasema ule kwa sababu ni mama yake kampendelea. Hizo changamoto unazichukuliaje?
Maana ikikuwa vile mimi nafurahi akikuya hapa, akishindwa nitamhukumu tena zaidi kushinda wale wengine. Nitapenda juu akishindwa yeye eko sana nifezeresha mimi. Ndio nitapenda akipata mapwe mingi mimi nitafurahi. Hata mtu aseme, atasema tu, lakini anajua ajui ndani ya roho ya mtu. Kumbe mtu kusema ni bure, ni kujikaza tu. Gisi huko nafundishiwa upende kwanza kazi. Mtu wote akipenda kazi bote watatoka na mapwe mingi.
Lakini ukienda huko mzaifu unasema basi nitaweza, hautaweza. Lakini ukisema mimi napenda hivi, ASOV anakuja kutusaidia sisi basiojiweza, mimi nafurahi sana na hivi, mimi Mungu atanisaidia, na utaona na Mungu atakusaidia na vitu vitaenda mzuri.
Unamwambiaje mwanamke ambaye yuko nyumbani, ni mwanamama kama hivi wewe hapo umekuja kufundisha watoto, unataka ni mwanamama ana kazi ambayo anazijua za mikono, alafu hafanyi kitu chochote, kazi kukaa nyumbani, ale anywe, au akae nyumbani aletewe, ama aende kuomba, wampe tu kitu, waombe kama vile hapo kwenye ASOV, mnisaidieni na shida, wampe pesa aende akule, asije kuja kukaa hapa ili awe kama nyie hapo mnavyojua kitu ambacho kiko ndani yenu mnakitoa ili kuwapa faida watu wengine, kiwasaidie kwenye maisha yao. Unamwambiaje mtu namna hiyo?
Mimi nitawashauria wa mama. Mama, hata tunasemaka nyumba ni ya baba, nyumba ni ya mama. Baba ataenda kukazi atapata kidogo, na mama ile kidogo itamsaidia. Hata kwa kila siku, papa nipe chumvi, papa nipe hivi, papa natafuta matungulu, hautakuwa nakula chakula mzuri. Lakini wakati uko unafanya kazi, unafanya kazi unapata ile franga, hautazuru tena, batoto bako batakuwa na maendeleo mzuri. Juu baba analeta na mama analeta. Nyumba ni ya mama. Kama mama asimami kia kufanya kutafuta kufundishiwa kazi, yule mama namsikilia huruma sana. Nitashauria wa mama, ba mama bajitoe, bakuye bafundishiwe. Hii kipindi aba batapita na wengine batakuya. Mama asichelewe pia kukosa kujifunza hapa kazi, itakuwa huruma sana. Hii ni wakati ASOV anafundisha batu kwa bure, kila kitu kwa bure. Anaona apendi wa mama wateseke. Kumbe mama asimame, akuje tushirikiane, tupate kisi ya kuwafundisha bajue kazi, basaidie manyumba yao na majamaa yao.
Vizuri sana mwanamama, nadhani mmeweza kumsikiliza, ni mengi ambayo ameweza kujieleza. Mama, unaweza kutuambia, kwa sababu kwenye ASOV TV kuna watu ambao wanasikia ASOV, ASOV, ASOV. ASOV maana yake nini? ASOV ni jina dogo, lakini tunahitaji kujua urefu wa hilo jina ni jina gani, hata mimi pia niweze kujifunza.
Jina ya ASOV, juu na mimi nilikuwa najiuliza vile vile ni kitu gani, lakini najua ASOV ni Association Sociale des Orphelins et Veuves.
Ndio urefu wake wa hiyo ASOV.
Ndio.
Natumaini ni ASOV TV kwa mara nyingine ukiwa na hamu Irakoze, natumaini umesikia urefu wa jina la ASOV na umeweza kufaidika wewe mtazamaji wangu. Mama, tuambie neno la mwisho kwenye ASOV, manake tumefika tamati kabisa kipindi chetu cha Twende Kazi.
Neno la mwisho nitasema ba mama twende mbele. ASOV TV eko hapa juu ya ba mama na bale batoto bafie benye kuteseka na wale wengine bashazalia kwa manyumba lakini habana namuna. ASOV anabaita bote bakuye tusaidiane bapate maisha. Najua habata sahau ASOV wakati batapata maisha. Kumbe wa mama
Wataelezea kuhusu ASOV.
bataongea kuhusu ASOV na kila mtu kwa atakwenda atasema nduku kuya huku kwa ASOV bako nafundisha watu kwa bure. Njoo ninashauria wa mama wakuje, tukue wengi sana hivi ASOV tupate kwende. ASOV ni kusonga mbele, na ASOV kweli itasonga mbele na wamama, hata nchi ya Burundi itasikia na wamingi watajaa kupitia wale wamama wenyewe watakuja mahali hapa.
Natumai tumeweza kumsikiliza mama yetu, ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu. Ameweza kujieleza mambo mengi sana kwa kupitia ASOV. Natumaini hata wewe ukifanyiwa wema huwezi kusahau ule wema, na hauwezi kusahau mtu ambaye alikufanyia wema. Leo kwa watu ambao wanakuja kujifunza kushona, kesho akijua ujuzi atasema niliweza kutoa ujuzi kupitia ASOV. Na wewe ambaye unayetuangalia unahitaji faida kutoka kwenye ASOV, basi njoo ili umwambie jirani yako pia. Ni ASOV TV Twende Kazi, ikiwa na hamu Irakoze akikuletea kile kile kipindi Twende Kazi. Kipindi, mwisho wa kipindi ndo mwanzo wa kipindi kingine. Ni ASOV TV, Twende Kazi.